Hivi wewe haujisikia hata aibu? Wenzio wote ulioanza nao mafunzo sasa hivi wanapaa, ila wewe tu ndo mpaka leo kila kitu kinakusumbua. Yaani tangu nilivyoanza kufundisha uchawi sijawahi kuona mwanafunzi mzembe na mzigo kama wewe. Safi sana Sindano, umeweza kwenda juu zaidi ya pale tulipowafundisha. Hakika wewe ni mwanafunzi bora sana. Tangu nilivyoanza kufundisha uchawi sijawahi kuona mwanafunzi mwenye kipaji kikubwa kama cha kwako. Kila siku umekuwa ukinishangaza sana kwa uwezo wako. Hakika najivunia sana wewe Sindano.
Kwa hiyo wewe ndo unajifanya unajua sana kutafuta sifa mbele ya walimu, si ndio? Kilichokufanya ukaruka juu zaidi yetu ni nini? Unataka sisi wengine tuonekane wazembe? Sasa mimi ndo Mandonga. Ukinishinda ni kama nimekushinda, na nikikushinda ni kama nimeshinda tu. Na sasa nina uchawi mpya. Huu unaitwa sugunyo. Hii sugunyo nikikupiga nayo, ukipotea na kufata na ukipai na kufata. Naona nikikuchekea utaniingia kwenye utawala wangu hapa shuleni. Ni bora nikuue tu. Wewe ni nani unaingia kwenye anga zangu Mandonga mtu kazi? Naona wewe jitaki unataka kufa. Sasa ngoja nikupe sugunyo.
Pole sana Mandonga.
Pole? Pole ya nini? Mimi ndo Mandonga mtu kazi. Nikipiga ni kama nimepiga na nikipiga nimepiga tu.
Samahani. Kwani wewe ni nani? Na kwani umenisaidia?
Nyie, ni nani kati yenu ambaye hayupo? Wewe Taylor, umetokea wapi? Hujakutana na mtu yoyote huko? Kama wanaume wote wako hapa, ina maana aliyemsaidia Sindano ni nani?
Wewe dogo. Kuna nini huko kimetokea?
Mandonga alikuwa anamsomea kesi Sindano. Ghafla akatokea mtu amevaa nguo nyeupe na akiwa ameficha sura na kumsaidia Sindano. Hivyo Mandonga anamtafuta huyo mtu.
Mtu atakuwa ni nani?
Leo tutajifunza kunyanyua kitu bila kukishika. Hivyo kila mtu anyooshe mkono wake hapo hapo alipo. Tuliza akili yako, kisha zikusanye nguvu zako zote. Alafu ivute hiyo fimbo kwa kutumia nguvu zako. Safi sana Shobi. Safi sana Sindano. Vizuri sana Mandonga. Kwa nyinyi wengine ndo mmeshindwa kabisa. Hii inaonyesha ni jinsi gani hamwezi kuzicontrol nguvu zenu. Ina maana huwa mfanyi mazoezi ya kuzicontrol nguvu zenu mkiwa wenyewe? Kama mtokuwa na juhudi binafsi za kuzifanyia mazoezi nguvu zenu wenyewe, ni sawasawa na kazi bure tu. Mtajikuta siku zinaenda na hakuna chochote mlichojifunza.
Chefu. Yaani walimu kila siku wanamsifia yeye tu. Hivi sisi tutamwangalia mpaka lini? Inabidi tufanyeni jambo.
Kwani kosa lake ni nini sasa? Walimu hawamsifu kwa kumpendelea, bali wanamsifia kutokana na uwezo wake. Hivyo na sisi kama tunahitaji kusifiwa, inabidi tujitahidi tufanye vizuri na sio kuwachukia ambao wanafanya vizuri.
Achana nao. Hao wote mataira tu. Hawezi kuelewa kuhusu harakati. Kama vipi tufanye wenyewe tu. Kwa vipi? Mpango upoje?
Maskini we, kilivyoanguka sasa kama kikinda cha ndege.
Kwa hiyo unajikuta una juhudi sana, sio? Hadi muda wa kupumzika huna. Hiyo yote ili upate sifa kwa walimu.
Mimi nadhani tumpelekee moto chap chap, tujichenge.
Wewe ni nani?
Bila shaka yule ndo mtu ambaye Mandonga alikuwa anamtafuta. Sijui atakuwa ni nani yule.
Bila shaka ni mtu humu shuleni.
Wewe Kilaza, hebu njoo hapa. Wewe Kilaza, hebu chukua ili pembe na ulipeleke kwenye ofisi ya walimu.
Wewe, yaani sisi tunakutuma afu unakataa. Unataka kupigwa eh? Chukua! Itakuwa kengele ya dharura eh? Bila shaka kimshanuka.
Sasa wewe Kilaza, ole wako uulizwe kuhusiana na hilo pembe, ututaje sisi. Ndio tutajua sisi wakina nani.
Ni nani aliingia kwenye ofisi ya walimu na kuchukua pembe la mlipuko? Hamna majibu? Au mnataka mpaka nitumie nguvu?
Mwalimu, nilimwona nalo Dubu.
Dubu, pita mbele hapo. Pembe la mlipuko lipo wapi? Nilishawakataza mwanafunzi wowote kuingia kwenye ofisi ya walimu bila ruhusa. Wewe aliyekupa ruhusa ya kuingia ni nani? Na hili pembe ulichukua ili ukafanyia nini? Sasa basi, itabidi uadhibiwe ili iwe fundisho kwa wengine. Twende huko.
Mwalimu, Dubu hakulichukua yeye hilo pembe. Ni Chingi na Misondo, na baada ya kumaliza kulitumia walimkabidhi Dubu.
Dubu, rudi kule. Chingi na Misondo, kumbe nyinyi ndiye mliochukua pembe la mlipuko. Alafu baada ya kukiri mnaongeza makosa kwa kumwongopea Dubu. Sasa basi, itabidi mupate adhabu kali. Tangulieni ofisini.
My name is Mwalimu Nyaningwengwe Ngulumani Bafeto, your last man together from Ikolongaze Chonis. This okay? Mimi ni mwalimu ninapenda kuchapa kuliko kufundisha. Na kila nafsi itaonja fimbo. Daima mbele, nyuma mwiko. Ubaya ubwela. Leo nitawafundisha somo la kuyayuka na kupotea. Na baada hapo kila mmoja atapotea na kurudi, ili nione kama mmeelewa. Na sasa kama mna vichwa vigumu, nitawapiga fimbo mpaka mseme hatuji tena. Na sasa kabla sijaanza kuwafundisha, subiri naoneshe mifano. Nitapotea alafu nitarudi. Hivyo kila mmoja awe makini kwa kuniangalia. Kumradhi. Au kuna mtu kanigeuzia ndala?
Hapana mwalimu, tuko peku.
Da, hasa shida itakuwa ni nini? Watoto wazuri, kwa leo inatosha, tutaendelea kesho. Mwalimu Moto, wewe ndio ulikuwa unanichezea mchezo eh?
Ubaya ubwela. Alafu wewe
Mandonga, yule mtu mwenye nguo nyeupe alomsaidia Sindano, jana nimemwona akimsaidia Chobi.
Kamsaidia Chobi?
Ndiyo, Chingi na Misondo walitaka kumzuru Chobi kwa kutumia lile pembe, ndo akatokea yule mtu na kumsaidia.
Huyu mtu atakuwa ni nani? Ina maana atakuwa anatokea humu ndani ya shule ama ni nje ya shule? Chobi! Pole sana Chobi, nimesikia kilichokukuta.
Usijali, hata hivyo niko sawa.
Ila lazima niwatie adabu waliothubutu kukuzuru, ili siku nyingine wasithubutu.
Nashukuru, hata hivyo haina haja kwa sababu ninawamudu.
Sawa, lakini Chobi, vipi kuhusu jibu langu? Unajua mimi nakupenda sana.
Sawa, kweli.
Ina maana Chobi ananikataa mimi kisa Sindano? Sawa, ngoja tuone.
Wewe ni nani? Na umefuata nini katika ofisi yangu? Hujui kuongea? Nimewaita hapa kwa sababu kuna mtu namtafuta. Hivi nani kati yenu hayupo?
Ni Dubu.
Dubu?
Mkuu, Dubu mimi nimemwagiza.
Dudulela
majabu Inabidi uwe makini sana, maana ilibaki kidogo tu ugundulike. Na unajua tunapambana na mtu hatari sana. Hivyo kosa moja tu linaweza likatufanya tusimpate mama yetu, au na sisi tukapoteza maisha yetu. Hivyo tunahitaji kuwa na umakini sana wa hali ya juu.
Itakuwaje kama huyu mkuu hahusiki kwa kupotea kwa mama yetu?
Na uhakika wa asilimia kubwa kwamba anahusika kwa hili, au hata anafahamu mama yetu alipo. Hivyo tunahitaji tuendelee kumchunguza. Nadhani tutagundua kitu kupitia yeye.
Mwamtumu, unaendeleaje?
Unahitaji nini tena kutoka kwangu? Umeshaninyonya nguvu zangu zote. Tafadhali niachie niondoke. Niache niondoke humu ndani.
Mwamtumu, unaambiwa ukimwona kuku kwa mganga ujue rangi yake ndio iliyomponza. Kweli nimeshakunyonya nguvu zako zote, ila tu sikuwa nahitaji nguvu kutoka kwako. Nilikuwa nahitaji na nyota yako ili mambo yangu yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo nahitaji uwe chini yangu siku zote ili niweze kuitumia vizuri. Nadhani umenifahamu.
Mkumba, utalipa kwa hili. Nilikuwa mwalimu mzuri katika shule yako. Malipo yangu ndo haya. Najua unaamini umemaliza kila kitu kwa kunifungia humu, ila usichokijua wapo nje wanaonipambania.
Mwamtumu, hakuna yeyote atakayefanikiwa kujua mahali ulipo, na pia hata kama watajua, hakuna atakayefanikiwa kuingia huko. Nadhani umefahamu sasa.
Kumbe nyani ngwengwe, wewe uone nini?
Mwalimu Moto, naona umelimwaga kojo. Vipi na uko nyuma? Hujachusha nya?
Nyani ngwengwe, sio unatoa uzi wangu.
Ubaya ubwela.
Muone vile unajifanya mpole, una lolote kaaba tu, una kazi tu ya kuchukua mabwana wenzio. Ehe, niambie ulikuwa unaongea nini na Chobi pale?
Hapana Mandonga, tulikuwa tunaongea tu stori za kawaida.
Nilikuwa tu na vijana tu la kawaida. Ina maana watu wote hujawaona, umemwona Chobi tu, si ndio? Sasa nakupa honyo. Chobi ni mpenzi wangu mimi, Mandonga mtukazi. Sasa kama unataka ndoige au pelusu au unataka sugunyu, nikuone tena na Chobi kenge wewe.
Dudulela majabu jana, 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 dudulela majabu jana.
We Kilasa, hebu shika hizi katufulie.
Unafanyaje wewe? Hebu chukua nguo ukafue.
Sikia Misondo, hebu mtoe roki.